Okay, welcome back again. Hapa tupate somo moja la mfumo huu wa ATS. So hapa ni mfumo wa ATS ambapo hapa kuna change over switch ya power ya TANESCO na vile vile kuna power ya generator. Hapa kuna component, hii ni controller, generator controller. So hii ni kwa ajili ya ku control. Humu ndani kuna mfumo wa PLC. Hii ndiyo control yetu. Alafu ukija hapa kuna hizi contactor, hapa kuna main ya TANESCO, alafu hii ya contactor ya generator. Hapa zimetumika contactor. Alafu ukija hapa unakutana na hii DC supply ambapo ni rectifier, ina convert AC kwenda kwenye DC, inapokea AC, inatoa DC. Alafu chini hapa hizi ni relay, ni 12, hizi ni DC relay. DC relay ndo zinatumika ambapo kuna relay ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hizi zinapokea signal kutoka kwenye controller. Alafu hii ni kwa ajili ya kufanya connection. Hii ni point ya kufanya connection. Hizi ni MCCB kwa ajili ya TANESCO, zipo sita na tatu ya generator, tatu ya TANESCO. So hii ni output ambapo hizi ndo output ya zinazoenda kwenye load, ambapo hapa kuna CT zimefungwa CT current transformer kwa ajili ya kupima current, zipo tatu. So huu ndo mfumo wa ATS ambapo hii ni bus bar ya neutral. So hii ndio mfumo wa ATS na component zake, ambapo hii ni diagram yake kuonyesha connection nzima ilivyo. So na huu ndio PLC panel. Humu ndo kuna signal inatoka humu, kila kitu, ambapo mfumo mzima wa PLC uko humu.